Basi karibu tena Radio Jambo. Ni saa 2 na dakika 35, saa 2 na dakika 35. Kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi ja kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo saa 4. Ni wakati wa patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha, naona ujumbe wake hapa, anasema hello Radio Jambo, ni Valerian Bosibori kutoka Nyamache, lakini kwa hivi sasa anasema Komoranga kikazi, na anasema naomba munisaidie niweze kupatana na mume wangu Frank Maina ambaye ana miaka 26. Anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bwanangu last year baada ya yeye kuniacha kwao na kuniambia ameenda Nairobi, kisha akakaa huko mwaka mmoja, na nikimwambia akuje anasema tu hajapata offer, na akanipatia namba ya Maina. Okay.
One year. He?
Maina ameacha Bosibori Murang'a.
One year.
Ya amekuja Nairobi 1 year, anasema hajapata offer. Haya, wacha tumpigie Bosibori tusikie asemaje na tuone kama tutamsaidia. Kwa hivyo naomba mwanadada uweze kushika simu yetu
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone kama utaweza kupatana na huyu ndugu.
Thank you.
Hello.
Hello, habari gani? Hii jina yako ya kwanza ni ngumu. Valerian. Hivyo ni Gidi hapa na Ghost.
Mzuri sana Gidi.
Tumeona hii message yako, unasema eti nini ilitokea kati yako na Maina?
Huyo Maina tulikuanga na yeye maisha mazuri hapo nyuma.
Mlikuwa na yeye maisha mazuri hapo nyuma.
Akakuja ikafika maisha ikakuwa ngumu juu hakuwa na kazi. Akasema acha atokee Nairobi atafute kazi. Akaenda huko Nairobi, nikimpigia simu ananiambia hajapata kazi. Akaniacha kwao, maisha ni ngumu, nikaanza kuenda vibarua vya 200 200, ninanunua chakula kwa nyumba. Sasa tunaona nikakaa huko kwao karibu mwaka mzima na miezi 8 hajawahi kutokea. Sasa ni akaanza akapata kazi, akaanza kunitumia, ananitumia 200, ananitumia 500, 300, hizo ndio alikuwa ananitumia. Ikafika wakati nikamwambia akuje nyumbani, ananiambia sijapata off, sio kwa kazi sipatangi off. Na mimi sasa nikamwambia ukipata off utakuja. Hiyo mwaka mzima yote, kwani wewe unaishi aje?
Yaani mwaka mzima hajapata off.
Anakaa huko Nairobi.
Na ni kazi gani yeye anafanya?
Mimi sijui, hata sijui kwenye anakaa.
Haujui mahali anakaa, hujui anafanya kazi gani, lakini anakuambia hajapata off.
Hapatangi off kwa kazi.
Na ukimpigia simu hiyo ndio story anakuambia.
Nikimpigia simu sometimes ananiambia niko busy. Sasa mimi nashindwa kuunderstand na anipeangi attention. Sasa nikakaa kwao, siku moja akanipigia simu akaniambia ati nimeambiwa unaleta wanaume kwa nyumba, wewe ni malaya. Akanitukana akaniambia toka kwangu nisipate hapo.
Akwambia utoke nyumbani.
Sasa mimi nikamuuliza nitatoka aje na uyuko na wewe ndio uliniacha hapa, basi ukuje unitoe wewe mwenyewe. Akaniambia siwezi kukutoa. Nikamwambia mimi hizo vitu zenye unaambiwa na watu, ananiambia si vitu mingi anaambiwa na watu, sasa sijui ni vitu gani. Sasa mimi nikatoka huko nikakuja kwa mamangu, niko hapa kwa mamangu Murang'a, lakini tunaongeanga na yeye sometimes ananipigia simu ananiambia mtoto ako aje, patia mtoto simu.
Okay. Mtoto ana miaka mingapi sasa hivi?
Ako na mwaka moja na miezi 8. Alimwacha mwaka moja na miezi 9 saa hii. Alimwacha kaa anatambaa, saa hii anatembea, saa hii ni mtu mzima.
Aya, kwa hivyo wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka huyu Maina uweze kujua msimamo wake kama bado mko pamoja, kwa sababu naona tayari umetoka kwa hiyo boma.
Tayari nimetoka, lakini unaona venye niko kwa mamangu hapa. Ananipigianga ananiambia ngoja nitafute nyumba, sometimes ananitukana ananiambia ngoja nifikirie kama tunaweza rudiana. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kama tuko pamoja ama ameoa mwingine, lakini kupenda kwangu ni ile yetu turudiane, tulee mtoto pamoja, juu hakuna makosa ingine, anaambiwa na mambo za watu na yeye anafuata mambo za watu.
Okay, kwa hivyo ungependa kujua kama kuna uwezekano kama mnaweza endelea maisha kama bibi na bwana, eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi, tunamtafuta baada ya dakika moja hivi, eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali, Bosibori. Tunampigia Maina sasa hivi. Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44. Tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo. Tayari umesikia vile huyu mwanadada Bosibori amejieleza. Sema alikuwa na ujamaa, umeishi kwa boma kama bibi na bwana, lakini hali ya maisha ikamlazimu aende na kutafuta kazi, lakini amekaa zaidi ya mwaka mmoja bila kurejea nyumbani. Huyu mwanadada akimfuatilia anasema hajapata ofa. Kazi yenyewe huyu mwanadada hajui ni kazi gani anafanya. Mahali anaishi hapa Nairobi pia mwanadada hajui. Ikabidi mwanadada achomoke akaerudi kwao kwa mama yake. Kwa hivyo anakaa na mama yake pale. Lakini licha ya yote anasema angependa waweze kurejesha mahusiano ili aendelee na maisha na bwana Maina.
Uhusiano.
Kwa hivyo wacha tumpigie Maina. Nimewekewa namba yake hapa ili tusikie naye anasemaje
Please enter your password followed by the pound key.
na tuone kama wataweza kupatana. Lengo la patanisho ni kuleta waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba tuweze kumpata Maina tuone kama ataweza kupatana na huyu mwanadada. Hello?
Hello.
Maina.
Hey.
Habari.
Hello.
Kuna uko mahali unaweza ongea?
Niambie. Kidogo tu.
Nasikia kuna kelele hapo kidogo.
Dakika moja.
Oh, dakika moja usikate tafadhali, eh?
Dakika moja tu nakuflash.
Usikate. Maina amekata simu. Nimemwambia asikate lakini
Hadi afanya kazi gani huyu?
okay, acha nimtafute tena.
Salala.
Ameniambia dakika moja. Acha tu.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Ama kwa matatu. Maina.
Hello.
Unanipata Maina?
Eh, nakusikia.
Sasa mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Aha. Aha.
Kuna mrembo fulani ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo akisema kwamba umempotelea na alikuwa naomba kama mnaweza, anaitwa
Nani huyo?
Bosibori.
Bosibori. Yeye ndiye ametutumia message hapa Radio Jambo akisema umepotea na angependa kujua msimamo wako kama bado mko pamoja ama ulishamuacha.
Nilishamwambia sijui, so I don't know. I don't know alichukulia aje, but nilishaongea na yeye.
Oh, ulishaongea naye, ulishamwambia msimamo wako.
Eh, nilishamwambia.
Kwa hivyo ni kama umeshamuacha ama namna gani? Ama usha move on na maisha yako ama namna gani?
No, nilimwambia atulie kwanza, nitamwambia.
Oh, ulimwambia atulie.
Yeah.
Yuko hapa kwa line, Bosibori. Umesikia vile mzee anasema?
Ananiambia ati angoja afikirie, anipee attention. Sasa mimi nashindwa kuunderstand msimamo wake ni gani, tutarudiana ama bado nitaendelea kuteseka. Juu mimi nashinda nikikunywa maji, sikuli, namfikiria juu nampenda sana huyu.
Haya, muongeleshe basi, ndio huyo hapa.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Nini unacheka?
Niambie. Asi nimeshangaa shwari.
Unajua Frank, mimi nashindwa kukuunderstand. Nimetuma message kwa Radio Jambo, labda wanisaidie ndio unielewe.
Hapana, si nilikwambia utulie kwanza, nitakupea jibu. Sasa kwani
Naendelea kutulia, lakini PAY attention. Sijui kama mimi ni mke wako ama ni girlfriend. Juu mimi nashinda nikikunywa maji nikikufikiria sana, na wewe ni binadamu kama wengine, ni kama una huruma. Mimi nilituma Radio Jambo, labda wanisaidie kama tunaweza elewana na wewe.
sawa basi, nitakupigia nitakwambia.
Maina, acha nikuulize. Huyu Bosibori bado namtambua kama mke wako, mpenzi wako, ama umemweka wapi? Kwa sababu anahangaika jamani, bwana Maina.
1 year 8 months.
Iya, nataka kujua kama mimi ni mke wake ama ameniweka namna gani, juu mimi naumia bibi.
Na nakuelewa Maina.
Yes,
Huyu ni nani kwako?
si ni mke wangu ama?
Lakini mke wako namna gani na umemweka parking for a whole year, mwaka mzima hajakuona. Unafanya nini hapa Nairobi bwana Maina?
No, si mwaka mzima. Aliwaambia kitu yenye alifanya.
Alifanya nini?
Angesema kwanza kitu yenye ilifanya nikamweka pake.
Ni nini alifanya? So tuambie, tuko hapa, tuambie huko mahakamani. Tuambie.
Sijui, it's a long story, alafu niko job, so sitaweza kuongea yote kwa sababu niko busy hapa.
Oh, kwa hivyo uko job. Hatutaki kuchukua time yako pia. Kwa hivyo ningependa tumalizie kwa ufupi. Lakini wacha nikuulize Maina, unafanya nini Nairobi?
Nairobi nafanya hapa Two Rivers Calfo.
Oh, unafanya Carrefour, okay. Kwa hivyo unafanya, uko na kazi unafanya. Na unaishi peke yako ama unaishi na mwanamke mwingine?
Yeah. Hapana, naishi peke yangu.
Maina, tuambie tu kweli jamani. Tuambie tu kweli.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli. Hata yeye anajua.
Unaishi peke yako. Kwa hivyo Bosibori anaweza kukutembelea?
Haina shida.
Unajua nini Gidi?
Ngoja Bosibori. Sema Bosibori, unasemaje?
Gidi, unajua nini? Kuna siku ameniita Nairobi akanifanyia shopping kidogo ya mtoto, lakini Gidi hakunionyesha kwenye anafanya kazi hata kwenye anakaa.
Maina. Mbona ulificha mke wako mahali unaishi jamani?
Hapa siku ni ile na kwa vitu zenye alikuwa amenifanyia, ndio maana sikuwa nataka hata tukaribiane na yeye.
Hello?
Oh, kuna vile bado umekasirika, hujamsamehe bado mambo ambayo alifanya.
Kumsamea nilimsamea, nikamwambia atulie.
Halafu Gidi
Bosibori sema.
hiyo siku alikuwa anataka kuninyang'anya mtoto eti akae na yeye tuachane na yeye. Hata ananiambianga nimpeleke mtoto tuachane na yeye. Sasa mimi nashindwa. Anaweza kaje na mtoto mdogo na mimi sijamkosea. Nimejaribu kumwambia yangu yote, sijamkosea venye anafikiria, labda anafikiria nimekaa na wanaume wengine. Gidi una understand venye yeye anafikiria. Jaribu kumwambia kama unataka kujua ukweli basi nipeleke hospitali unipime uone kama ni ukweli. Ukipata ukweli uniache na mimi niseme labda hiyo makosa nishaifanya. Yeye ananitukana, ananiambia malaya, ananiambia we unatafuta wanaume wengine. Sasa mi nashindwa, nimeishi hii Gidi mi nimekonda juu yake, juu sikuli, nashinda nikikunywa maji tu, kumfikiria tu kila wakati.
Okay, nakuelewa Bosibori. Maina,
Yes,
mimi naomba Maina tafadhali ambia tu huyu mwanadada ukweli wa mambo. Kama uko na mtu hapa Nairobi ni sawa, kwa sababu ni uamuzi wako. Mwambie tu mimi niko na mtu hapa Nairobi na wewe pia naweza kushughulikia hivi na hivi, ama yani unaweka tu mambo wazi. Kwa sababu itakuwaje kwamba unamtambua kama mke wako anakuja kukutembelea na umuoneshi hata kwako, hata mahali unafanyia kazi jamani. Hiyo ni nzuri kweli Bwana Maina?
si mzuri, lakini unajua yeye ndiye alipost kila kitu.
Kwa hivyo Maina, unatuhakikishia kwamba huyu ni mke wako, unamtambua kama mke wako.
Lakini nilimwambia kwanza nitulize akili yangu kidogo kwa vitu zenye alifanya.
Okay, utatuliza akili kwa muda gani? Muda gani?
Si mrefu tu nitamwambia.
When?
Soon, like 2 months from now.
From 2 months from now, tuko August. Kwa hivyo October.
Yeah.
By October utakuwa umeshamwambia.
Nitakuwa nishamwambia kitu anafaa kufanya.
Okay. Lakini kwa sasa unashughulikia mtoto, utakuwa unashughulikia mtoto?
Mtoto anajua, najua siasa namshughulikia.
Huo unamshughulikia.
Yeah.
Okay. Maina, will I be wrong nikisema uko na mwanamke hapa Nairobi?
Sina mwanamke kwa sababu nakaa na sistangu.
O unakaa na dadako?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo hauna mwanadada, hauna mwanamke mwingine ambaye umemweka Nairobi.
Hapana.
Okay. Kwa hivyo in the meantime, Bosibori anaweza kupigia simu wakati wote muongee.
Anapiganga kila siku, tunaongeanga.
Mnaongea.
Yeah.
Okay. Haya, Bosibori.
Unajua Gidi hanipei attention, shida yake ni kunipigia na kuniambia mtoto tu. Hanipei attention kama mke wake.
Oh, unataka pia kuongeleshe pia, kujulie hali, umevaa nini leo, unakula nini, vitu kama hizo, si ndio?
Lakini sasa kusema hiyo kusema eti miezi 2 atakuwa akifikiria nini juu ashafikiria hiyo miezi yote, mwaka mzima bila kukutana na mke wako. Hiyo sasa hata usiwezi fikiria kama ako na mwanamke mwingine juu mwanaume gani anaweza ishi mwaka mzima.
Wewe bwana Maina, tafadhali. Mimi hata mimi sasa unanichokesha bwana. 2 months unafikiria nini bwana Maina? Na mke wako anakulilia kwamba anakuhitaji. And we are in the month of coldness. Cold. Very cold month. Maina unacheka nini Maina? Maina wacha kucheka wewe. Hii.